Wananchi, kuna swali lingine? Kuna swali? Nataka nisikie kelele sana kwa mwamba wa Ouagadougou, Stephane Aziz Ki. Nataka nisikie shangwe lingine kwa Profesa Mpia Pacome Zouzoua. Walileta leta maneno Pacome sijui kafungiwa, sijui Pacome nini, Pacome huyu hapa. Alafu tunaye kiboko yao mwamba wa Ouagadougou, Stephane Aziz Ki. Sasa wana Kigoma, leo mnakuwa watu wenye bahati kwa sababu mnakwenda kuwasikia kwa mara ya kwanza Aziz Ki na Pacome wakiongea Kiswahili na nyie. Mko tayari? Mko tayari? Tunaanza na Azizi. Profesa.
Mambo, karibu wananchi, nakupenda sana.
Asante sana, asante sana. Bwana wananchi, tunawashukuru sana kwa kuja. Nawaambia haya mliofanya Kigoma ndiyo mapokezi namba moja kwa Yanga msimu huu. Jipigieni makofi ya Kigoma. Sisi tumekwenda Mwanza, tumekwenda Bukoba, tumekwenda Mtwara, tumekwenda mikoa tofauti tofauti, ila Kigoma heshima yenu, mmetisha sana. Sasa niwaombe msimalize nguvu leo. Hapa juzi Lake Tanganyika kuna timu ndogo ilikuja kucheza, uwanja ukawa mweupe. Tunzeni nguvu, kesho tukaijaze Lake Tanganyika, alafu Yanga tukakiamshe kesho. Naomba twende tukapumzike, tujiandae na shughuli ya kesho. Wananchi,
Anamwelekeza tu machache, yule anaongeaga. Anajua vizuri. Diarra ndo bado hata hajui.
Mambo wananchi. Sikiliza. Tashinda kesho. Nakupenda wananchi. Asante sana.
Ah, mimi naruhusiwa, si mtangazaji.